Kifo cha kijana huyo wa kifugaji Maasai kimevuta hisia kwa jamii, huku ikielezwa kuwa kabila la Kimaasai mtu kujinyonga huwa ni nadra kwao.
Ni mshangao mkubwa sana, tunashangaa kwamba ni nini ilimsababisha huyu marehemu mpaka afe.
Hivyo tabia iliyojengeka kwa baadhi ya watu kutotoa taarifa ya kifo polisi kuhofia kusaidia jeshi hilo kupata taarifa nalo imezidi kuchukua sura mpya baada ya kutotolewa taarifa kwa wakati.
Nilichofanya nikasema, aisee, mnaogopaje? Sema tutafungwa, tutaambiwa huyo mtu mpaka mumuone mlikuwa mnafanya nini? Kwa kweli nilichukua fursa ya kumpigia mwenyekiti wa kijiji, kaambia kuna tukio liko kule porini.
Ni mshangao mkubwa sana, tunashangaa kwamba ni nini ilimsababisha huyu marehemu mpaka afe. Mpaka sasa hivi tuko tunashangaa tu,
Na mnapokaa wazee wa Kimasai mnatafakari, lakini jibu mnaona labda nini kilichosababisha?
wala siwezi kujua kwa sababu angekuwa kuna mtu rafiki yake aliyemnong'oneza kidogo kwamba nataka nifanye hivi, tungepata fununu kwamba ni hii ndio ilisababisha mpaka akaenda kujinyonga.
EATV tumezungumza na kaka wa marehemu kutaka kujua kiini cha tukio hilo.
Sababu ya kifo inasikitisha kwa sababu alikuwa hajaugua, yuko na familia yake, ana mke mmoja na watoto wawili. Vile vile ana ng'ombe zake zaidi ya 20, ana mashamba, ana chakula. Hakumwaga mtu yoyote, kaenda kachukua kamba, akaenda kujinyonga porini.
Mwenyekiti wa kijiji cha Partimbo amethibitisha tukio la kijana huyo kujinyonga na hapa anaeleza.
Ni msiba mgumu sana. Toka tulipopata taarifa tu kwamba hili tukio limetokea, tulipata mshtuko mkubwa, lakini niwashukuru wote ambao mmeshiriki toka mwanzo marehemu alipoonekana katika maeneo yale aliyoonekana hadi kumfikisha maeneo ya hospitalini.
Kwamba maisha ni zawadi ambayo Mungu ametupa.
Kiyiolo ajo ore ena kishon naa empiris enaa orng'anayioi oishoo yiok Enkai.
Kwa hiyo tunapaswa sisi sote
Enarikinore yiok pooki pee.
kutunza maisha ambayo Mungu ametupa.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.